Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa John Mureithi Ndung'u. Mimi ni mchungaji na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Emmanuel Branch, tuko pale Odhero. Mimi ni mzee, niko na familia, niko na watoto wanne na namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kunidumisha. Niko hapa nikiwa nina furaha kwa sababu ya siku ya leo. I'm also on the sides, I'm a trainer, I'm a gym trainer and primarily huwa tuna deal na wanaume na pia kuna wanawake hapo ndani, na namshukuru Mungu because it has been a journey na as a young man I'm involved also with young men and young boys. Kwa hivyo niko na furaha siku hii ya leo kukuwa hapa. Siku ya leo pia ni Mungu amenisaidia kukuwa na jambo la kugawana pamoja na wewe mtazamaji wangu. Ningependa leo tuongee mambo ya wanaume kidogo, itagusa familia kidogo, na kwa sababu Mungu ako na mpango kwa mwanadamu, Mungu ako na mpango kwa sababu ya mzee, Mungu ako na mpango kwa sababu ya mama na watoto, Mungu ako na mpango kwa sababu ya society. Mara tena ningependa tuendelee na mahali ambapo Mungu ametufikisha. Namshukuru Mungu kwa sababu ya muda kama huu. Katika kitabu cha Genesis chapter 1 ningependa tugawane maneno kidogo kutoka kwa kinywa cha Mungu. Genesis chapter 1 verse 28. Unajua Mungu ako na mpango juu ya mwanadamu. Mungu ako na mpango mzuri. Mungu akiumba mwanadamu hakuumba tu mwanadamu hivyo, lakini alikuwa na purpose kwa sababu ya maisha ya kila mmoja wetu. Ningependa tugawane neno la Mungu kidogo katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 28. And I read, God declares that God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air and over every living creature that moves on the ground." Neno la Bwana libarikiwe sana. Mungu ameumba mwanadamu kutoka wakati ule wa kitambo akiwa na mpango wa kufanya kazi na yeye, akiwa na mpango wa kumtumia na kumpatia opportunity na privilege ya kuhesabika katika creation. Anamwambia mwanadamu na sana sana mwanaume, because when God speaks these words, Eve hakuwa amefika, Eve hakuwa ameumbwa, Eve hakuwa amekuwa introduced katika subject. Na kwa hivyo primarily Mungu anamnenea mwanaume who was Adam at this point. Na kwa hivyo God has a purpose. Kuna watu wanatembea siku hii ya leo, they live their lives, they continue what they are doing, wakisahau kwamba Mungu ana mpango juu ya maisha yao. Nataka kukuambia mwanaume ambaye unanitazama, mwanaume wa marika yangu, mwanaume wa maybe mzee kuniliko, mwanaume kijana, a young man, a youth, kwamba Mungu ako na mpango juu ya maisha yako. Yawezekana kwamba kuna mambo fulani umepitia, yawezekana kwamba kuna mambo fulani magumu ambayo unapitia, yaweza kuwa kuna mambo mengi sana that they don't make sense, lakini I want to assure you, I want to encourage you kwamba Mungu ako na mpango juu ya maisha yako. Mungu ako na mpango juu ya maisha yetu. Mungu ako na mpango juu ya maisha ya mwanaume kwa sababu Mungu amemuumba mwanaume akiwa mjenzi. You see, when God increases you, when God increases us, and when God increases me, hatufanyi tuwe wengi ili tu for the sake of increasing us, for the sake of kututajirisha. Mungu hatufanyi tukue, Mungu hatufanyi tuwe na familia ili tu tuwe na familia, ili tutajirike, utajiri utucontrol ama mambo tunayokuwa ya tudominate. No, Mungu ametupatia hekima. Mungu ametuambia tuendelee, we increase and we dominate kila jambo ambalo ametupatia. Na kwa hivyo God has brought in the man to be a builder. Hilo ndio jambo la kwanza ningependa tuongee. Na pia Mungu amemfanya mwanadamu awe kiongozi. Mungu anapotupatia mambo, Mungu anapotutajirisha, Mungu anapofanya to increase in any sphere in life, tuwe katika biashara, tuwe katika ministry, tuwe katika familia, tunapokuwa wengi, Mungu ana, and even when we show direction, We show direction within the boundaries of a leader. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo I look at Noah. Mungu akamwambia Noah katika Genesis 6 kwamba ako na mpango wa kuokoa ulimwengu kupitia Noah. Ako na mpango wa kuokoa familia ya Noah, lakini ali expect Noah to show direction. Bwana asifiwe sana. Na pia I consider Abraham. When God called Abraham, you see, when God called Abraham, Abraham alikuwa tajiri. Abraham alikuwa na mambo yake. Abraham sio kwamba hakuwa na options. Mungu alipomuita Abraham, Abraham had options. Abraham angekataa. Angekuwa na option ya kusema ngoja kwanza kwa mwaka mmoja, ngoja kwanza kwa miaka miwili ili niweze kudecide. Lakini Mungu anamuita Abraham akiwa na mpango wa kuwa na relationship na Abraham. Na Abraham alijua hivyo. Wanaume wengi siku hii ya leo wanafikiria kwa sababu ya mambo ambayo wanapitia, mambo ambayo yanawapiga. Wamejaribu biashara, maybe biashara haiendi vizuri. Wanajaribu familia, familia haiendi vile walikusudia. Wanajaribu masomo, masomo haiendi vile walikusudia. Na kwa hivyo kunaingia jambo hili la kufikiria kwamba mpango ambao Mungu alikuwa nawe ama mpango ambao Mungu alikuwa na sisi, maybe mpango huo Mungu amewacha kufuatilia. I am here to encourage you my brother, I am here to encourage you my sister. Sana sana mwanaume ambao unanitazama, kwamba Mungu hajawacha ama akagairi mpango ambao alikuwa nao kwa maisha yako. Mungu hajausahau mpango ambao alikuwa nao pale mbeleni. Mimi nimeumbwa kuwa kiongozi, wewe umeumbwa kuwa kiongozi. Unapotengeneza familia yako, unapoongoza biashara yako, unapoenda kutafuta, unapoenda out there to hustle, Mungu ako na mpango na maisha yako. Mungu ako na mpango as men to lead the community, as men to lead the country, as men to lead our families, as men to lead our own lives, as men to lead in the houses of worship. Katika makanisa, mimi kama mchungaji natazama hata kanisa katika ushirika ambao mimi ni mchungaji, Mungu amenipatia privilege ya kuwa mchungaji. Percentage kubwa ni wamama, na hiyo ni sawa, na Mungu ana mpango mzuri pia na wamama. Percentage kubwa ni vijana wasichana, na Mungu ana mpango mzuri nao, na ni sawa, hiyo sio dhambi na sio makosa. Lakini huwa najiuliza wanaume wako wapi? Na siku ya leo niko hapa kuongea na wanaume, niko hapa kuongea na vijana, niko hapa kuongea na wazee hata kuniliko. Waambie ni wakati mzuri wa kufikiria na kumwambia Mungu atusaidie na atukumbushe purposes ambazo alikuwa ametuumba kwa sababu yake. Kwa sababu tunapoishi katika purposes za Mungu, then Mungu naye anatenda kazi ambaye alikuwa amekusudia kutenda kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunapojiuliza, je, jambo hili linaweza kuwa reversed? Jambo hili linaweza kuwa reversed na tukaweza kuishi na moyo ambao Mungu, katika moyo ambao Mungu alikuwa amekusudia. Yes, it can be reversed. Yes, we can go back. Yes, we can repent. To repent basically means to turn around and go in the opposite direction. Kwa mambo ambayo Mungu ametusaidia kuyafikiria na mambo ambayo tumekuwa tukiyafuata kwa miaka ambayo imekwisha, tunaweza rudi nyuma na tukamuuliza, tukautafuta uso wa Mungu na tukauliza Mungu atusaidie. We make that turning, we make that change of direction. Yawezekana sio rahisi, yawezekana wakati mwingine kanisani, wakati mwingine vijana wanapokumbuka kuishi katika purposes ambazo Mungu amewaitia, inakuwa sio rahisi. Maybe kwa muda kadhaa wamekuwa addicted, kwa muda fulani wamekuwa wamerudi, wametoka mbali wakaenda katika njia ambazo ni opposite na njia za Mungu, na kurudi wakati mwingine haikui rahisi. Na kwa hivyo I'm here to encourage you, it is possible to turn back. It is possible To be a builder again as a man. It is possible to be a leader. Yawezekana mambo yamesambaratika sana, but it is very possible for you and for me to go back in the place that God intended us to be and show direction. Kama Noah, maandiko inasema kwamba Mungu akamuita Noah kwa miaka mingi. Noah akawa amekaa katika purposes za Mungu za kujenga the ark. Kakaa pale kwa zaidi ya miaka 120, kila siku, every day, pounding, not forgetting the call that he received. Na kwa hivyo I want to encourage you, a man, kwamba kuna call ambayo Mungu ameita. Wewe unajua sauti hiyo, unajua kabisa. Yawezekana maybe umetoka katika njia za Mungu kwa muda mrefu, but you can go back like Noah to pound away. You can go back to work. You can go back to be a leader. You can go back to be a builder. Sio moyo wa Mungu kwamba kwa sababu alitubariki, na sio moyo wa Mungu, sio intentions za Mungu kwa sababu ametubariki tuwe tumepotea sana katika baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. Kwa sababu Mungu ametutajirisha, tusije tukatekwa na utajiri ambao Mungu ametupatia. Na kwa hivyo it is possible, it is very possible to go back. Then again, God has intended for a man to be a worshipper and to be that person who sacrifices. Na angalia maisha ya wana wa Israeli katika jangwa. In Deuteronomy chapter 16 verse 16 inasema hivi: God told Moses to go and tell the men that 3 times a year wanaume wote walikuwa wanahitajika kufika katika festivals zile ambazo Mungu amekuwa amewapatia. Wakati tutakuwa na wakati mzuri tutaweza kuongea kuhusu festivities hizi, lakini anasema every man, every man, it doesn't say the age, but it says every man. In Bible terminology, every man is, we can say, from 15 kwenda juu, kwamba alikuwa expected kukutana na Mungu mara tatu. Why? For fellowship, for sacrifice, and just for the Lord to see them and have a relationship with them. Na kwa hivyo siku hii ya leo, even in our places of worship, God desires to see men coming to worship and to praise and to offer sacrifices on their behalf, on behalf of their families, on behalf of the nation. Na kama mtu atashindwa mambo mengine, kwa niaba yake yeye mwenyewe, ili aweze kuwa na uhusiano na Mungu. Sijui kama uko hapo, ningependa kukuuliza swali mtazamaji wangu. Je, unaona kama umetoka sana katika njia za Mungu? Inaweza kuwa umetoka katika mwezi mmoja, umekuwa nje kwa mwaka mmoja, umekuwa nje kwa miaka 10, kwa miaka 20, na usije ukakuwa uko hapo ukifikiria kwamba Mungu amemalizana pamoja na wewe. No, there is time to repent and make a turning and to be counted kama vile Mungu, moyo wa Mungu uko kwa maisha yako. God intended us to be builders. Mungu alipanga tuwe leaders, to show direction kwa sababu ya familia zetu, tuwe na uhusiano na yeye kama Abraham vile aliitwa na akawa amewacha mambo mengi, akawacha utajiri kule Ur, akawacha mambo mengi kule Ur, akawacha familia yake huko Ur, na akaamua kumfuata Mungu ambaye alianzisha maisha mapya na yeye. Inawezekana mtazamaji wangu ukarudi katika njia za Mungu, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu kwa maisha yako. Ningependa kuuliza kama uko hapo na ungependa maybe niweze kuomba pamoja nawe. Tunaweza muomba Mungu kwamba akatusaidie, akaweze kuturudisha na akatupatia opportunity nyingine ya kurudi katika njia zake na kurudi katika maandiko na kurudi katika uhusiano pamoja naye. Na inawezekana kwa sababu Mungu is a God of second chance. Ningependa tuombe pamoja katika jina la Yesu. Kama uko hapo, amini pamoja, it is not too late, tuamini pamoja ili tuweze kutamatisha kipindi hicho, naye Mungu atatubariki na atatutia nguvu, and he will make our desires to be true. Let's pray. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tungependa kuja mbele zako Bwana tukiwa tumenyenyekea pamoja na mtazamaji wangu, kwa sababu ya neno lako Bwana na kwa sababu ya uwepo wako ambao uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu ya neno nzuri kama hilo ambalo umetupatia siku hii ya leo. Tungeomba Baba wetu Kwa sababu ya muda mrefu ambao yawezekana mwanaume huyu ama mzee huyu ama baba huyu ama kijana huyu aweza kuwa tumetembea nje ya njia zako. Tunaomba Bwana ukaturejeshe, tunaomba Bwana ukatukubali mara tena. Neno lako lasema haukumkubali yeyote ambaye alirejea kwako. Na hata siku ya leo Bwana tunaomba kama kuna mmoja wetu ambaye Bwana amedesire kurudi katika njia zako, ukaanze pamoja naye katika jina la Yesu. Ni asanti kwa sababu uko pamoja nasi. Ni asanti juu uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Asanti kwa sababu ya kutufanya leaders, kwa sababu ya kutufanya worshipers, kwa sababu ya kutufanya Bwana sisi umetutengeneza na umetuumba ukiwa na purpose kwa maisha yetu. Asanti kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Sema amen. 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 Amen.